Imefanywaje, mara sio jeshi linataka kuchukua nchi. Nasema hivi, tusiweni na hofu, tutembeeni vifua mbele. Ikifika hiyo tarehe 29, mwenye kujisikia kwenda kupiga kura aende, asiyejisikia atulie nyumbani kwake. Usithubutu kushawishiwa na mtu ukasema sijui uingie barabarani, sijui ukaandamane, sijui no reform, sijui nini. Huo ni upuuzi na ni upumbavu mtupu. Hao wote akina no reform ni watu maalum wenye jambo maalum. Sasa wewe unatakiwa uwe na tanaba, uwe mwenye kutanabahi, mwenye kuzingatia, mwenye kutafakari. Mfano mdogo, ukiingia huko kwenye mtandao, watu wote akina no reform wale, yaani ukiona tu kitu kinachohusiana na no reform, ukiona kitu kinachohusiana na Polepole, ukiona na kitu kinachohusiana kwamba jeshi linachukua nchi, ukishaona ile posti, kuna yule aliyeposti kama sio John atakuwa Antoni au atakuwa atakavyokuwa. Kisha baada yake shuka katika zile comments, kuna posti, yani yule aliandaa ile taarifa, alafu kuna comment wale waliounga mkono, waliosapoti, waliokosoa, waliofanyaje, majina yao ndo hayo hayo. Yaani utasoma majina 10, 20, utakuta Abdalla mmoja kwa Abdalla yote, uta Abdalla John. Ni watu wana mpango wao maalumu. Baada sasa ya kusema kwamba yule mwanajeshi sio mwanajeshi, ni feki. Sasa hivi kilichobaki za kuanzia juzi wanaandaa propaganda nyingine. Unamkuta yule mwanajeshi kavaa nguo zake combat vizuri na Magufuli kavaa combat, wana troti pamoja. Wewe kama ni mtu wa mitandao utafahamu na kubaini wazi kwamba hii ni edit. Mfano leo ndo kabisa wamechemka, nimemkuta na troti na Mama Samia. Yaani kavaa combat yake na Mama Samia kavaa combat, wanakimbia. Juzi nimeona wamemweka mbele pale, alafu kunyuma kuna wanajeshi kibao, wanasema haya sasa kumekucha, huyo ndo mwamba ambaye kwamba makomando kibao wanafuata amri yake, ili mradi kututisha mimi na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nasema kwamba tusitishike, hakuna kikaragosi yoyote katika nchi hii mwenye uwezo wa kuvunja amani. Maadamu wanajeshi wenyewe, wanajeshi kweli, wamekanusha kwamba yule pale hawamtambui, sisi tuna wasiwasi wa nini? Haya, au wanaoposti katika hiyo mitandao, ukimwangalia utakuta born Dar es Salaam, live in Cape Town, South Africa. Yaani amezaliwa Dar es Salaam lakini anakaa wapi? Cape Town, South Africa. Anakwambia lazima tarehe 29 tuingie mtaani. Kwa hiyo wewe kama akili zako za kushikiwa basi utafata, lakini kama una akili zako binafsi Mwenyezi Mungu amekujalia na wewe ni Muislamu, na sisi tumesifiwa ndani mwa Qur'an kwamba ni ulul albab, watu wenye akili timamu zile za ndani kabisa, ambao kwamba tukifikiwa na jambo tunalifanyia uchakachuzi, tunalichakachua. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu.